Young Africans dhidi ya Silver Strikers, mzee wa Utopolo, kwema ndugu yangu.
Kaka mimi niko vizuri. Mimi rais wote Tanzania. Nakula good time na enjoy tu maisha kaka. Niko vizuri. Bata batani na hivi nilivyosikia kesho free pass kiingilio ni ngoko zako tu kaka. Alafu tumemwomba na GSM atuongezee na ziada. Tuambia huwezi kwenda uwanjani ukiwa na njaa. Lete pilau, lete maji, lete juisi na kakubali. Hey, kaka tupo na tajiri. Unaambia unajua ule wimbo tajiri hauna bai, tajiri tajiri uoze. Unajua wale watoto wa Mudi wale wanateseka sana. Yaani watoto wa Mudi wale. Yaani unajua siku zote wanakuambia mtoto wa kufikia na mtoto wa nyumbani, mtoto wa kufikia lazima asidai. Wewe ushawahi kuona mtoto wa kufikia na deka? Kwa hiyo mtoto wa kufikia lazima asideke, lazima aendelee kupelekwa pelekwa, lazima akaushwe damu. Wale watoto sasa wamegeuka kama kausha damu kaka. Kwa hiyo sisi watoto wa nyumbani, watoto wa A town, watoto wa mjini, kaka si free pass kaka. Hapo mtoto
Nasikia mnataka na ubwabwa mzee Utopolo.
Kaka tena sio ubwabwa. Yaani kesho utakuwepo ubwabwa, yatakuwepo maji na juisi. Bosi hana baya. Engineer kupitia nani wale GSM? Hawana baya kaka. Alafu sasa unaona wanafanyaga free pass na kunywaga tu, osha kusikia na lalamika. Watoto wa muda kikosa ubingwa mara moja tu malalamiko kibao bosi wao yule. Lakini GSM shawahi kusikia na lalamika. Hata tukose kombe mara 4 mara 5, shawahi kusikia na lalamika. Na ndio maana tukamwambia bosi, unaonaje hii mechi kwanza, kwa sababu tunasema kwamba tunataka timu kwanza isonge mbele, mambo ya hela nini. Bosi akamwambia hamna baya, mashabiki na wanachama, basi Jumamosi free pass. Lakini sasa matoto sasa yanapiga kelele, unaweza ukasema yao ndio wameambiwa bure kwenye timu yao. Sasa yanaumia kutokana, unajua wale watoto wale ukiangalia vizuri vizuri, wale wanaumia kugeuzwa kwao kule kwa nani kausha damu, sio vinginevyo. Kwa sababu unavokataa bure, lakini wewe wa kwanza kufika uwanjani. Hivi kati ya mimi na alotamani vya bure nani? Maana ukiangalia mechi ya kesho, wewe subiri utakuja kuniambia mimi mitoto ya Mudi saa 2 ipo kwa Mkapa pale. Hawajazoea mbona wa kwanza. Sasa tuseme hivi, mkikutana nao waambie ile mechi ile au shughuli ya kesho, hiyo ni vita kati ya wananchi dhidi ya wale wa Malawi, yani Yanga dhidi ya Silver. Waambie watoto wa Mudi wao na mechi Jumapili, waambieni kwenye mechi yetu kesho asije, waambie wakae majumbani. Na tuambie watoto wa Mudi kwenye mechi ya kesho wakitia maguu hatutaki vurugu. Wakija kuleta vurugu kesho tunaulizi kama wote wataishia wote jela. Kwa sababu hii mechi ya Yanga dhidi ya Silver unakuja kufanya nini? Unasema dhambi nani nini wanasema bure. Sasa kama kuingia uwanjani bure ni dhambi, waambieni kesho asije. Kwa hiyo mechi hii ya kesho no street not surrender. Baba tunataka makundi, na ndio maana tumeangalia sana timu kusonga mbele kuliko viingilio. Kwa sababu ilivyotangazwa tu kwamba mechi nani kabla ya kutangazwa bure kwanza, baada ya kutoka Yanga nchini Malawi ndani ya siku mbili uwanja nusu ya uwanja ndio kesho juzi ndio wakaja kutangaza kwamba uwanja bure, lakini tayari uwanja ushakuwa nusu. Watoto wa Mudi ndio hapo wakalozoka mitandao, oh tunapenda vya bure. Mbona wao hata kwenye supu wanakuaga kwanza hapa. Tena kwenye mechi tunamdunda tano tukajiwekea hapa bwana vipande vitano vitano. Mtoto la Mudi hapa likataka vipande 10 na likawekewa hapa. Sasa kati ya sisi nani anapenda vya bure hapa? Watoto wa Mudi na vijezi vyao vile vya sanda mapema. Supu tumeanza saa 2, mtoto wa Mudi saa 12 yuko hapa. Kesho mechi ya kesho ile, wewe subiri utakuja kuniambia mimi. Na watoto wa Mudi ole wao, kwa sababu unajua kafu sheria zao walivyo. Ukifanya vurugu unafungiwa. Unakumbuka kwenye mechi yao kule walifungiwa wakaenda kucheza kama wapo makaburini pale. Sasa watoto wa Mudi ili tulingane sasa, wanaweza kaja kaleta vurugu tuonekane sisi tumefanya vurugu, kwa sababu vurugu ikitokea kesho tunaona sisi kwa sababu wanaangalia nani mwenyeji wa huyo mchezo. Kwa hiyo wanaweza akaja pale wakafanya vurugu tuonekane sisi tumefanya vurugu. Sisi ni wastaarabu na ndio maana tujawahi kufungiwa. Sasa tumwambie mtoto wa Mudi kama ana nia kuja kufanya vurugu kesho, bwana ataishia jela. Tushaongea na askari magereza, yani ukifanya vurugu tushaongea na askari magereza. Unakamatwa keko Ukonga usegelea unapelekwa ujue. Kwa hiyo mechi ya kesho ni bai vita kati ya Yanga dhidi ya Silver. Kwa sababu nimewaona Silver wameteremka uwanja wa ndege. Yaani wanaimba na muziki wana dance dance.
Umeona waliposhuka kwanza?
Nimewaona na dance dance sio wanaimba muziki wa kwao ule sijui wa nchini Malawi. Sasa yule mchizivunga ndio namtaka zaidi.
Wanajiamini sana.
Nimekwambia sasa mtu ameshinda kigoli kimoja anajiamini, hajafuata, hajasoma historia ya Yanga. Yanga haijawahi kufungwa na timu moja hiyo hiyo mara mbili mfululizo, haijawahi kufungwa. Waambie na wamuulize mwenzie yule kilichomkutaga nani yule. Wanaitwa Belouizdad yale. Kilichomkuta. Alitufunga tatu akajua mchezo umemaliza. Wanataka uwanja ndege na dance dance walivyokutana kwa Mkapa tukamgea meza. Yaani tukamgea miguu minne. Silva nani yule Belouizdad tukamgudulia mbali. Sasa huyu kigoli kimoja. Sasa kigoli kimoja Mungu anamtaka, shetani anamtaka, wewe unamtaka, mchawi anamtaka, kigoli kimoja.
Wanakuambia ulihitaji goli moja msimu uliopita ukashindwa kulipata.
Nimekwambia hivi, wasizanie juma kila siku ni Jumapili, siku nyingine siku ya kazi. Sasa mechi ya kesho tupo kikazi zaidi. Kwa mechi ya kesho watajuta kumkaba muuza visu. Tunajua bwana Ngwale.
Unajua siku zote katika maisha usije ukamkaba muuza visu, na ushamkaba muuza visu, angalia pita pita zako, usije ukashangaa unaenda kupita tuambazani mwa muuza visu. Sasa Silva kanikabia kwake kule, mwisho wa siku anakuja kupita tuambazani, yani kesho. Eh bwana, mechi ya kesho, yani tunaingia makundi kibabe, yani sipomla, yani nimemwambia, nimeongea na Mama Samia. Mechi ya kesho namwagiza yule mtani wangu na Msigwa yule. Nimemwambia aje na milioni 30, kuna goli 6 kesho kaka. Yani Silva kesho tuambie kelele mwisho nchini Malawi na uwanja wa ndege.
Goli 6 ulishindwa kupata kule hata moja.
Nimekwambia hivi, unajua ukiangalia goli lenyewe alonifunga ni sasa mmeongozana afu Kibaka kaja akaukabia nyuma. Sasa tuambie kesho kwanza striker langu la kimataifa kesho linacheza kesho. Anaitamani hii mechi. Unalijua hilo? Limzize hilo, linalitaka hiyo mechi. Alafu yule Mohamed Salah anakuambia nipeni hiyo mechi. Mohamed Salah umjue, Mohamed Hussein huyo. No, waandishi wa habari umjui Shabalala anaitwa Mohamed Salah. Kesho yupo ndani ya nyumba. Sasa ni jinsi gani kesho wale nani Silver tunapokuja kuwaivisha kama ubwabwa. Na hisi ubwabwa unajua unavoiva, unaivia juu, unaiva juu na chini. Kwa hiyo mechi ni waambie mashabiki ya mechi maisha hii kaka. Nimekwambia anayekuja kesho kwa Mkapa anakuja mikono juu mwendo wa mateka na rudi mwendo wa mateka. Yaani kesho full, yani zaidi ya sikukuu kesho. Silva mbona atajuta kaka, yule mchizi yule nani anaitwa mchizi Chizivunga.
Uchizi bunga, uchizi bunga.
Chizi yule Chizivunga. Sasa unajua Chizi sijawahi kuona anacheza mpira. Sasa nashangaa Chizi huyo anacheza mpira. Sasa huyu namuita Chizi Fresh. Sasa kesho mimi najua Chizi huaga anakwenda kushinda majalalani. Sasa kesho nakwenda kumuonyesha bwana Chizi siku zote ukaja jalalani bwana, kesho akigusa mpira mara 10 kesho. Ah kaka, labda sio nani.
Nimesikia kama mnamhitaji hivi.
Nani Chizivunga? Yaani kile kigoli cha papatu papatu tumitake Chizivunga. Baba mimi na mtu wa mpira bwana Pacome baba, namtaka Chizivunga nini? Mwambieni labda watoto wa Modi, kwa sababu historia ya mtu kumfunga goli moja afu ukamtaka au akakufunga ukamtaka. Hiyo historia nao watoto wa Modi. Kwani watoto wa Modi walimbebaga Maye nani walikuwa wamembeba nani yule Morrison kwa sababu gani? Kwa sababu aliwakanda. Kwa hiyo kila mchezaji anayepitia Yanga, watoto wa Modi akikandwa tunasikia tunamtaka. Kwani Mayele sio alikuwa anamtaka? Fetoto sio alikuwa anamtaka? Nani yule nani yule nani Morrison mpaka akamchukuaga. Kisa wamekandwa. Yaani watoto wa Mudi kuwafunga wanakutaka. Kwa hiyo sisi hatuna historia hiyo kwamba tukitufunga tunakuchukua kaka. Mpira wa miguu unaweza kukuta siku yako nyota imeamkia kwake. Kwa hiyo ndio maana baba na Jumamosi mnakuja kumkataa.
Kwa nini hamumtaki kabisa?
Nani amtake nani kaka bwana? Mimi wachezaji niliokuwa nao man on professional. Yaani wachezaji niliokuwa naye quality player. Na ndio maana ukiangalia ile mechi ya kule, yaani yeye mwenyewe anajua kabisa kabahatisha kunifunga. Sasa anajua kabisa hata yeye anayocheza anajua kabisa nisipokula raha na kucheza cheza leo, wewe unafikiri Yanga akinikanda kwa Mkapa nitafurahi lini? Kwa hiyo yule anacheza mara ya mwisho mwisho, ndio maana naomba aheme leo, kesho hatohema yule. Najua mpaka sasa anapua moja na hema. Ila kesho kaka, no street not surrender. Mechi ya kule ilikuwa wazungu wanapenda kuita the hard way, njia ngumu. Haya kesho sio ngumu kaka. Na ndio maana Hii mechi ya kesho.
Sio ngumu.
Wewe baba pira unaenda kumpigia kesho. Baba mkanye mwanao. Baba pira unakwenda kulidondosha lijawahi kutokea nchi hii kaka. Na mimi sijawahi kufungwa mara mbili na timu moja hiyo hiyo. Na furaha watoto wa Modi. Kuona Yanga inafungwa. Muulize mtoto wa Modi. Kanifunga lini anavyofurahi? Yaani yeye kufurahia kwake kuona sisi tumefungwa. Lakini sio yeye, lakini kutana naye najipigia. Kwa hiyo mechi ya kesho ni ugomvi kati ya Silva dhidi yangu mimi. Kwa Silva mwambieni aje kwa tahadhari kesho, asije nikamlamba saba bure mimi. Maana hasira tulizokuwa nazo mpaka sasa hivi tushajeruhiwa, ni askari sisi tuliopigwa risasi. Sasa hatukufa, tumewashwa hospitalini, risasi imetolewa narudi msituni. Silva huyu hapa. Maumivu na kwenda kumgea kesho. Kipigo cha paka mwizi, kipigo kanywa maziwa mtoto na baba pila mechi imeisha hii kaka. Na ndio maana mimi nina furaha mpaka sasa go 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 go. Nakwambia naua mtu kesho kaka, niko vizuri kweli kweli. Lete mvunga, lete sijivunga chizi, lete chizi vunga, lete Malawi kaka. Kesho ni mauaji ya halaiki.